Ni katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Misasi wilayani Misungwi, ambapo wananchi katika kijiji hiki wamelalamikia kukithiri kwa vitendo vya kihalifu.
Mimi ni mzazi, tuna vijana wengi sana humu. Hivi bangi imeruhusiwa kuvutwa tu hadharani au kuvutwa muda wowote, na ndo maana uvamizi hata majumbani umeongezeka. Bangi, paliki, sijui ugolo, vijana wadogo wadogo, jamani, tunaumia. Tuna watoto majumbani wa kiume. Hebu imagine baada ya miaka 5 tutakuwa na watoto kweli ambaye amekaa kwenye familia akakaa na watoto wake ataweza kuwalea au kusimamia familia?
Tunalima mazao mwezi wa 4 tu wafugaji wanaingia kwenye mashamba. Tena sisi wanawake ndio wanatuonea kweli. Wakikuona tu hivi ukiwasogelea wanakupiga hata kukuua kabisa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kweli hili kama kuna uwezekano wa kutusaidia utusaidie. Tumelalamika muda mrefu sana lakini hatuoni msaada.
Viongozi wa serikali katika wilaya hii wanasema hatua mbalimbali zinachukuliwa kukomesha vitendo hivyo vya kihalifu.
Ng'ombe haruhusiwi kuingia kwenye shamba lisilo la kwake, liwe na mazao lisiwe na mazao. Ndapo ataingiza mle, basi afisa kilimo atafanya tathmini ya uharibifu uliofanyika na mwenye mifugo hiyo atalazimika kulipa.
Saidi Mtanda ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, anasema malalamiko hayo ya wananchi ni aibu kwa serikali.
Kamanda wa polisi, ni wajibu wako kusimamia usalama na kuhakikisha hawa wavuta bangi wanatoweka hapa Misasi. Na mimi ningetamani kusikia ndani ya siku 7 umeshakamata wahuni wote wanaovuta bangi hapa Misasi na wamefikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Na kamanda kushindwa kufanya hivyo ni kushindwa kutekeleza maagizo ya mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, na madhara yake unayafahamu. Kwa sababu wananchi hawawezi kuja hapa watuambie bangi inavutwa hadharani na vyombo vya usalama viko hapa. Ni aibu kwa serikali. Wito wangu, nataka kuona hatua kali zikichukuliwa dhidi ya hawa wahuni wachache wanaopelekea hapa Misasi isiwe sehemu salama ya kuishi.